Wadau wangu wa Mafia mikono juu tena kwa mara nyingine, wadau wangu wa Kigamboni, Dar es Salaam, mtaa wa Upendo, big up sana, lakini pia wadau wa kule Igunga awapata vyema sambamba na Hamisi Movie Empire. Ukiwa Igunga Tabora, basi fika pale mtaa wa soko la samaki karibu kabisa na yaani maeneo ya soko la samaki karibu kabisa na bomba la maji. Hapo tuna ofisi yetu imeandikwa Hamisi Movie Empire. Wadau wa Arusha pale mikono juu pia nawasoma vyema. Niko sambamba na The Star Boy kule, lakini niko na Wolf DJ. Huyu ni mkali sana kutoka kona za Arusha. Big up sana baba na baba. Kilindoni karibu kabisa na kwa pesa pale niko sambamba na H+1. Lakini tunapatikana Pulula. Ndani ya Pulula moko hiyo baba. Pale tuko sambamba na Abdalla Yusuf ama vipi bwana? Ukifika Pulula pale, kama wewe mdau wa Pulula, basi nenda moja kwa moja mpaka Dongo. Yes, Dongo pale. Pale Dongo Pulula kwa Makungu Yusufu pale. Takutana na kajumba fulani kama andika Suniri. Pale ndiko DJ Suniri atatokeaga bana. Hiyo ni Mafia. Kilindoni pia tuko Kawa Pesa, naendelea kukumbusha. Lakini pale Kilindoni pia tuko sambamba na Forozani, Msomali wa Mafia huyo. Anajiita Msomali wa Mafia Haidari. Lakini niko sambamba na Sadati. Shiko. Yes, basi hapa ni kari tena, tunasonga mbele katika episode safi sana ya 25, twende sambamba, jabari safi sana. Wanaita Special Revenge. Mzigo unaanza hapa ambako tumeweza ishia. Wakati huo jamaa anamwambia binti kwamba anamuokoa na wanaondoka wote hapa. Inabidi afuate kile ambacho ama maelekezo ambayo amemkabidhi kama vile maelezo ya corona. Kipondo sasa itembee. Yes. Alula. Yaani jamaa yuko fiti sana. Yo bwana. Ala, kafai kwanza binti mpaka upande pili. Sasa inakuwaje? Kuja. Shusha mzito. Na anasuma kae kipondo. Hapo. Alo, mamavu kamata kamata. Akamatia wapi? Vunja vunja namna hiyo. Bwana. Asante. Sasa Jin Yu anashangaa, huyu jamaa anapiga kinyama. Yaani kumkamata ni ngumu sasa, inabidi aweze kuchukua fursa ya kuweza kumpiga hata risasi. Binti akaona, akaambia kwa mwangalifu, inabidi binti aweze kuingilia, lakini jamaa pia aliona ile, akamsaidia binti namna hii. Hiyo risasi ilisikika kila kona. Aha, sasa twende kazi. Kamata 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 kamata. Mshike huyo. Pipe zikachomoa upande wa pili, mzee baba, kila mtu anajiweka sawa. Hapa baba panuke. Ama ni vepre. Haya, kumekucha, akajibanza sehemu kwa sababu kwenda ni shida, anaweza kuonekana.
这么多血，
Anasema ni damu eti.
这么严重，
这点血算什么呀？我们老这样。
你还说没事儿？你是不是
Lakini kwa nini ulifanya hivi?
救我？
Kwa nini ulifanya yote?
放心吧。
Akasema usijali, yote ni kuweza kukulinda wewe na nitakulinda maisha yangu yote. Yote. Hata mlinda pata kufa. Ndicho ambacho mheshimiwa alikuwa anakisema. Lakini sasa akachungulia namna hii ili aweze kutoka hapa. Anatokaje sasa? Hali yake ni mbaya. Akaambia sasa, sikiliza kitu kimoja, inabidi tuweze kutoka katika hii sehemu kwa akili. Vipi, unaweza kukimbia wewe? Kama hamna shida, mimi naweza kukimbia. Basi tunatoka hapa paka kwa namba, tunatoka nikihesabu hadi 3 tunatoka.
我数三，
Sawa sawa, uko tayari? Niko fresh.
一、二，
1, 2, tukimbie sasa, twende kazi. Huyo mpumbavu huyo, chapa risasi mzee, hiyo za moto, fire to fire. Yes, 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 yes. Ruchi. Sasa wakati anakuja namna hiyo, wazee wazima inabidi waweze kuwasaidia sasa pale mlangoni. Oho. Asante, asante.
韩少爷，你说
Sasa mheshimiwa hali yake mbaya, inabidi aingie tumwaishe hospitali.
给我把枪！
Mimi ni mwende tu. Mheshimiwa na wewe ingia bana yako. Mimi nitapambana. Wewe mpuzi ingia kwenye gari bana. Ingia yako jamaa jitambue eti kama ameumia. Bila aweze kuwahi chapu kwenye gari. Sasa wakati kikosi kinakuja cha mzee mzima. Bila aweze kuendesha gari aweze kuwahi. Sasa naendesha mwenyewe ni mgonjwa. Yes, sasa. Kumenuka. Ala. Lincheng. Yaani kikosi cha watu chache sana lakini kikubali. Yaani Ringcheng, Zingsang sambamba na mzee mzima anaitwa Shang Ling. Pale pale gari napiga breki na Checheng anakata moto. Checheng akiangalia ni hospitali tayari ameshafika sehemu husika ambako labda hapa anaweza kupata huduma. Sasa ni kuweza kumpelekea mzee mzima.
别走，留下帮忙。
Dokta.
我能帮？
Huyu ni dokta hao wa ISM, lakini huyu dokta anaheshimika sana. Ni dokta mmoja mkubwa sana, tena anaheshimika toka miaka hiyo. Ina maana kumbuka kwanza huyu dokta aliweza kukutana na mzee mzima wanamuita bwana mkubwa.
你别担心。
Wanamuita bwana Swangta.
不敢。
Basi alitaka kuvunja sheria bwana Swangta kuingia katika nyumba ya dokta kwa ajili ya kuweza kumsachi, lakini waliwekea na sheria kwamba huyu dokta ni mtu mwaminifu sana katika SM.
为什么呀？
Kwa hiyo hapaswi kuweza kuhisiwa vibaya wala kuweza kufanyiwa mambo mabaya. Lakini binti akikumbuka alijitolea kwa ajili ya kuweza kumlinda Achecheni, lakini Achecheni pia alijitolea kwa ajili ya kuweza kumlinda yeye. Ina maana kwamba hapa ni shughuli pevu. Pia akikumbuka kisasi cha baba yake hapa kati sasa ni shughuli. Mtu ambaye amesaidia maisha yako alafu muue kwa sababu ya maisha baba yako. Kitendawili. Mimi sina msaada, tegua mwenyewe. Binti atachukua maamuzi gani?
您，
Haya, hamna shida. Binti ameshangaa, ameganda tu, anakumbuka kifo cha babake na pia anakumbuka jinsi gani mtu ameweza kutoa maisha yake kwa ajili ya kumsaidia yeye.
于大夫，谢谢你啊。
Nasema asante, asante sana. Amenisaidia ndio maana amefuta yote.
稍稍，
Kama sio na shida itatoka tu risasi na atapona, atakuwa sawa. Basi mheshimiwa pale pale anatolewa risasi. Yaani dokta mmoja mkubwa sana, anaaminika kinyama, yaani yuko fiti, yuko makini balaa.
你们把这给我
Sasa kikosi cha wazima kimefika hapa. Kumbuka hapa kuna sheria maalum, alafu kambi ya jeshi ama kambi ya polisi haiko mbali.
埋起来！是。
Sasa wanafanyaje? Inabidi waweze kutulia hapo kwanza, waangalie na kwaje. Kuingia ni ngumu.
他们这么多人，咱们
Lazima jeshi la polisi liweze kutoa fursa yake. Basi sasa tunafanyaje?
诊所里，
Lazima polisi waje hapa, ina maana Hachichen itakuwa ameingia humu ndani.
我在这盯着。
Sasa inabidi tuwe waangalifu.
那你小心点啊。
Sawa sawa, inabidi twende. Sasa wengine wakaita jeshi la polisi liweze kuja hapa ili lije kukagua inakuwaje, ama usalama uzidi, wasiingie ndani, wasivunje hii sheria. Akatoa jamaa baada ya kuweza kutoa risasi, mambo yote yanasonga mbele, risasi hapa, bastola hapa.
手术很成功，很稳定。
Kwambia anaendelea vizuri, muda sio mwingi ataweza kupata afya yake.
你拿这个干什么？
Ah, hii nini tena?
在这儿用不上，收起来吧。
Ni hatari lakini. Ah, basi.
我知道了，于大夫，你也辛苦半天了，
Nasema ni ya kwake hii. Hii ni ya kwake. Basi wewe unapaswa kwenda, mimi nitamlinda hapa.
看着
Hamna shida.
好，那你盯着他吧。
Basi sawa. Bastola binti ameshika bastola, anataka kufanya nini? Akamwambia kuwa makini. Ah, basi hamna shida. Poa poa. Anataka kufanya nini binti? Amekamata pipe bastola namna hii. Sasa anasogea. Mtu ambaye anasaidia maisha yako, alafu leo unamuua. Huu ni ukatili wa aina gani? Lakini binti kwa kweli aliangalia tu bastola namna hii, akatafakari mara mbili mara tatu, hakuwa na jinsi, akaiweka ile bastola chini ya mto pale, ni ya mzee mzima mwenyewe. Lakini pale pale mzee mzima pia anakohoa.
志杰，
Alishindwa kuweza kufanya mauaji, aliweza kufanya maamuzi yake. Sasa inakuwaje? Vipi kisasi chake kitaishia hapa mani aje? Bado shughuli pevu.
这样我就行了。
你说什么？
给我唱个歌，我就行了。
你，哎，于大夫，
Anasema ni dokta.
你等着。
Hebu subiri namuita dokta.
水，
Maji. Shwe, maji.
韩二爷，
Anasema mheshimiwa, vipi? Tumekutana tena katika sehemu hii takatifu.
让你的人让开。
Anasema nimepata taarifa kwamba kuna fujo huku.
什么事？
Vipi? Utakuwa umekuja kumfuata mtoto wako?
你这么轻易就想？
Anasema vijana wangu wameanza kupatiwa matatizo na vijana wako. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kumkamata kijana wako.
摔了多少锅碗瓢
Anasema kwamba sidhani kama ni kweli kuhusu habari, lakini mimi sijaja hapa kwa ajili ya fujo. Ina maana taka upinganizi?
龙商区，你们说了不算。
Eh? Taka upingamizi?
日本人的规
Han Chenchen ameweza kuja kutia fujo katika kasino letu, lakini bado nataka kuweza kumtetea kwa kuwa babake.
够解决。青岛只有一个，
Akawa sijasema kuhusu habari ya kumtetea, ninachozungumzia hapa kwamba niko hapa kwa ajili ya kuweza kujua hali ya mtoto wangu. Nimesikia kuna fujo, akamwambia ah, sawa. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
本事有，
Ikiwa wewe unaendelea kunipinga mimi na unapinga maamuzi yangu, basi hapa itapigwa vita. Kaambia wewe mpuuzi, unataka kumtishia mheshimiwa? Kaambia ina maana kwamba utupi ruhusa ya kuweza kukaa hapo kumsubiri mtoto wetu.
你还敢跟二爷动？
Ina maana hawa mheshimiwa ndio waliweza kuanza matatizo hawa. Sasa subiri uone kitu. Akarudi nyuma. Majeshi akamlishwa kipigwe. Wewe jeshi la polisi liko karibu hapa. Pale pale imefika mzee. Hakuna wakati. Pumbavu, acheni ujinga. Haruhusiwi kuingia hapo. Yaani hapo kuingia ndio shida.
给我什么呀？啊！当街斗殴！
Wanaweza akavunja tu mlango lakini kuingia hawatakiwi. Hiyo ni sheria ambayo wenyewe wamejiwekea. Sijui kwa maana gani wamejiwekea hivyo. Wanamheshimu vipi huyu dokta?
二爷，您都多
Asa mheshimiwa, wewe ni mkubwa mzima lakini umekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuanzisha fujo.
知道
Hii inakuwaje kwa upande fulani?
我来接我的儿子，他们不让。
Ina maana kwamba anataka kuniambia kwamba nisifate hali ya mtoto wangu.
我的人
跟我
Ah, mtoto wako tena yule mtukutu ameanzisha fujo tena?
寻
Nilikwambiaga kwamba mtoto wako anaanzisha fujo.
都给我抓！
Lakini kwa nini mnaamua kupigizana makelele namna hii?
把九龙
Puuzi kabisa, sitaki fujo hapa. Inabidi muweze kuondoka katika hii sehemu.
敢明目张川社，
Sehemu takatifu. Sema sawa, tunaamini kwamba ni sehemu takatifu. Lakini sasa ukinibisha,
把稻川社的人也
kikundi chako nitakifanyia kitu mbaya.
走走，还有他李陈行，
Inaambia mzee mzima Lee Longzhu inabidi aweze kusuluhisha kesi na mwisho wa siku watu waanze kutawanyika.
陈行得警
Lakini wachache wamebaki wamesema kwamba hawataki kuondoka, lazima wamsubiri Han Chenchen atoke hapa ili waweze kumshambulia.
察，
Humo ndani kuanzisha fujo ndio itakiwa kama mheshimiwa kitu. Tokeni hapa. Oya, nendeni.
弟兄们都
Haya, hataki tena kusikia fujo katika haya maeneo.
要是抵抗的话，就拿你们手里的。
Na haitakiwi tena kuanza kuvunja sheria na kuweza kuingia humu ndani. Kila mtu atafuta mbariga zake achanganye aende huko kwenye mchere.
龙商结下梁子。
Anaondoke. Kama hujanielewa utanielewa baadaye hapo. Kama mheshimiwa kuna haki yangu lakini hapa.
您是有身能用说的，
Sasa ina maana kama unataka kunipinga? Eh? Maamuzi ya jeshi la polisi.
请你跟我到警察署
Sasa haya ni maamuzi yetu sisi na sisi ni wakati ni muda wa kuweza kufuata sheria. Hebu subiri. Mara ghafla baba mheshimiwa amekuja, bwana mkubwa anamuita Wei. Wei Dongli. Sasa mheshimiwa, kuna shida nini? Eh, Li Longzhu General.
我们
Anamuita General akamtukuza kama jamani, tunaomba bana, nimekuja hapa kumfuata kakaangu niweze kuondoka naye.
回去，二哥带
Sitaki shida yote iweze kutokea bana.
长的面子，我也要为我
Sema kakaako ndo mbishi, lakini sisi tu hapo hapa kwa amani tu. Sawa sawa sawa.
韩二爷，
Basi nitaweza kumuondosha. Kama tutamuondosha kaka yako kila kitu kitakuwa safi.
我李荣祖认识你，可我手里的枪
Lakini mtapopinga sheria itaweza kufanya kazi.
记住了，
Huyu jamaa anaongea maneno mazito sana. Mpaka watu wanashangaa kama bro, twende bana. Achana na hizi habari.
志杰在，
Tutakuja kufuatilia baadaye kuhusu Chechen. Sawa.
走吧。
Twende. Kamtokomeza kamng'ata sikio.
啊，走了走了。
Ah, twende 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 twende.
这个王玩意儿。
Yaani ni upuuzi kabisa. Na watu wanataka kuvunja masheria wanakuja kujisukumiza hapa. Wanajiweka katika hii sehemu.
大哥，
Nasema kaka.
是我看着长大的，
Tumepata taarifa kwamba mipango ya Han Chenchen pindi na jinsi inavyoweza kuendelea.
实在是太鲁莽。
Lakini kwa wakati huu si wakati wa kuweza kurupuka.
奇妙的女人，
Ni kuweza kujua jinsi gani kuweza kufanya. Sidhani kama kuna kitu kibaya kitaweza kutokea pindi ambako yule mtu yuko pale, kwa sababu pale ni sehemu salama, ni amani.
这你也知道。
Atapata huduma mpaka atapoweza kupona.
日本人
Basi hapo ndiko ambako itachukuka fursa ya kuweza kuondoka katika hii sehemu.
就不大好办呐。
可是稻川社
Asema lakini hali yake ni mbaya, hatuwezi kujua. Nataka tufahamu anaendeleaje labda.
这是冲着我儿子，
Tutapoendelea kukaa kimya namna hii hatujui hali yake, unafikiri tunatengeneza nini?
日本人的越来越大了，
Labda. Akamwambia mheshimiwa, na wasiwasi sana juu ya mtoto wako.
问
Lakini naomba unipe wakati na unikabidhi kitu fulani. Kwamba hii mission tuifuatilie kwa umakini sana.
真占不到便宜
Tutaifuatilia hata kesho pindi ambako mambo yatakuwa yametulia.
可是志杰咋办呢？
Lakini Han Chenchen hatuwezi kujua atakuwaje.
这的人，
Lengo langu mimi nifahamu labda hali yake ikoje.
我的人在警署，
Ndio hicho. Lakini tutapoendelea kukaa namna hii, wakati huo hali kikosi cha Kijapani Kiko pale kwa ajili ya kuweza kutaka kumharibia maisha yake zaidi.
呀。江他不可能进到诊所去杀人呢。
Itakuwa ni hatari.
你放心，志杰是安全的。
大哥，
Mimi bado sijamuelewa mzee mzima anamuita Zeng Niangning. Ana mipango gani? Kama anaonekana kama hayuko busy sana na Han Chen Chen. Wao ni watu ambao wana malengo mabaya kiupande fulani, lakini tuwe makini. Yesu maongezi yake ambayo anaweza kuongea bado hajaweza kuingia kwenye akili ya mtu.
都是咱九龙商会的功臣呐。
Anasema mambo haya atakuja, lakini bro, hii ni jambo gumu sana. Cheki kwanza mzee, huyu mzee anaonekana kuna vitu fulani ambavyo mimi bado sijavipatia wakati mzuri, lakini tutulie makini, tutafahamu mengi sana.
的是做事不理呢，
Hii tutakuja kuyamaliza baadaye. Jamaa akapiga goti kabisa yani. Mzee akapiga goti asaidie mtoto wake.
先问
Na ndio maana hataki mtoto wake aingie kwenye haya matatizo. Anajua kabisa hapa kati kutakuwa kuna kidudu mtu.
一顿
Kuna shida ambayo kuweza kupambana mtoto peke yake ama kupambana baba na mtoto wake peke yake, alafu watu wengine wakawa wasishiriki katika hii mipango. Hii inaweza kuwa ni hatari zaidi.
进去，这事儿请大
Anasema bro, hii lazima tuweze kufanyia kazi kwa umakini. Hali ya binadamu ni umakini unahitajika zaidi kuliko mambo mengine.
的命，我怎么能言而无信？
Anasema bro, hapana.
至于志杰，不能眼睁睁
Yaani hapa kinachohitajika kwamba kumfuata Han Chen Chen, lakini kwa leo hatuwezi kuingia pale kwa sababu tayari ulinzi upo wa Kijapani, lakini Wajapani watakaa mpaka watachoka.
不人
Mwisho wa siku atapoweza kupona, sisi tutaenda kumchukua kwa utulivu na mambo mengine atasonga mbele. Ah, sawa.
那一切
Hamna shida.
拜托。
Nimekubaliana na hizo habari kaka.
去吧。
Basi hamna shida. Tusubirie kidogo. Sawa sawa. Mzee anaondoka namna hii, asubirie kidogo. Mzee, yani huyu jamaa, huyu babu, huyu babake na Chen Chen ni mtu ambaye amejiweka kiuzeuzee fulani. Lengo na mazumuni anasema kwamba hataki kukalia kiti hata siku moja. Amejiweka kiuzee fulani hivi. Anasema bro, hivi una mipango gani haswa?
接下来怎么？
说让志杰出，
Mipango yangu ni kuweza kumsaidia Han Chen Chen.
还是让志杰不出来？
Na atatoka tu Han Chen Chen pale, lakini tusubirie kidogo. Bro, sasa labda uchukue uamuzi wote wa kwenda kumsaidia kwa sasa hivi labda. Na tukajua hali yake. Lakini bro, hamna shida. Nakubali mipango yako.
到了这个时候和
Anasema tutafuatilia baadaye. Tuangalie kwanza inakuwaje. Vurugu ishe, mambo mengine yasonge mbele.
勾结，谁都过不好。
Yaani angalie kwanza vurugu ishe ya Kijapani alafu mambo mengine yatasonga baadaye. Lakini kuingilia huo msala sasa hivi anasema ni shida, itakuwa ni matatizo makubwa sana. Sasa inakuwaje kuhusu hili? Bado shughuli pevu. Na twende sambamba katika episode inayofuata hii hapa. Sante Love Voice mitamboni. Ni kutoka ndani ya mitambo ya Homeboys Family, chama la wana, mambo ni barabara. Hivi inakuwaje kwa mfano? Mzee atakubali kweli kumwacha mtoto wake kule? Na ameshasemaga hatakigi kukamatia kiti cha kiongozi cha uongozi. Ni kwa sababu za kibinafsi ambazo mwenyewe anazifahamu.
偏偏是
Hapa kati kuna kidudu mtu. Twende sambamba tafahamu labda.
难为的距离，恨是阳光下的影子，错对黑夜里蒙蔽是自己。我